KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, ni aje ya kutoka kitaa chote ambacho ulipo. Hope you good and everything ambacho unakifanya kipo fresh ile kinoma noma. Huko mjini Instagram menga kimeumana ile kinoma noma, kimeumana. Yeah man, kuna huyu bidada ambaye ni maarufu ile kinoma noma kwenye hizi mbanga za upatu. Kijumbe maarufu anakwenda kwa jina la Mariam Uswazi. Kuna mambo ambayo yameweza kutokea huko mjini Instagram menga, kila mmoja amebaki like wow. Niffer ni moja kati ya bidada maarufu ile kinoma noma kwenye upande wa ujasiriamali. Tunamjua kwenye issue nzima ya Niffer Cosmetics, ni moja kati ya bidada ambaye amejitafuta ile kinoma noma, amejipata mpaka katika kuweza kuwa ni moja kati ya bidada ambaye ameweza kujenga brand yake kwenye upande huo. Sasa bwana, licha kuwa ni moja kati ya bidada ambaye ameweza kufight ile kinoma noma mpaka kuweza kufikia kwenye huu upande wa mafanikio ambao sisi tunauona right now, bidada Niffer bwana, this time around kwa kupitia ukurasa wa Instagram tumesikia kuhusiana na issue nzima ya malalamiko yake, na malalamiko yake bwana yanamwendea huyu mchezesha upatu kijumbe maarufu ile kinoma noma, anakwenda kwa jina la Mariam Uswazi. Ni moja kati ya kijumbe ambaye asha kuchezesha michezo pia kwa watu maarufu, mfano asha kusikia za chini chini, pia asha kuhusika na moja kati ya mtu ambaye anakwenda kwa jina la Aunty Ezekiel. Tunamjua Aunty Ezekiel, moja kati ya celeb kutokea kita kile pale cha Bongo Movie. Lakini pia this time around pia yupo na huyu bidada Niffer Cosmetics. Sasa Niffer bwana ambaye anamiliki hiyo hapo brandi. Sasa Niffer bwana, moja kati ya issue ambayo imekuwa ni kubwa ni kwamba analalamika kwamba amechukuliwa takriban milioni 60 na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Mariam Uswazi. Yeah, milioni 60 unajua usichukulie poa. Yeah man. So amekuja juu katika moja kati ya mbea mwenzetu ambaye alibahatika kuweza kupiga naye simu, amini, alibahatika kuweza kupiga naye story. Niffer bwana amefunguka kuhusiana na issue nzima ya milioni 60 ambazo anazidai kutoka kwa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Mariam Uswazi. Na sijui alikuwa anajua kama anakuwa anarekodiwa kitaa hiki, kwa maana bidada amenena mpaka amemara kwenye hii simu. Mimi nisizungumze sana. Oa, si bidada Maimartha huyu hapa, hebu msikilize akiwa anabonga na bidada Niffer. Huyu hapa milioni 60 ya watu iko wapi? Msikilize.
Habari.
Halo,
Mambo Niffer.
poa, shikamoo.
Oh, marahaba kipenzi changu. Niffer, habari ya biashara?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Mbona naona wewe uko katika orodha ya wafanyabiashara ambao mnamdai Mariam Uswazi. Imekuwaje Niffer?
Umeanza.
Hapana, nimekupigia kwa heshima na taadhima niweze kufahamu hilo, kwa sababu nimeona mahali umekomenti wewe mwenyewe kwamba unadai milioni 60. Imekuwaje
Ah, I see. Nisingependa kuliongelea hili kwa sasa hivi.
Niffer? Wakati ndio huu mama, ongea.
Ni kweli ninamdai, namdai milioni 60 na ni hela ya muda mrefu sana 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 sana.
Ukisema muda mrefu ni lini?
Nadhani inaweza ikawa sasa hivi ni miezi 3 imepita.
Ah, tafadhali, miezi 3 sio muda mrefu. Ilikuwaje jamani mpaka una invest pesa nyingi hivyo? Ni milioni 60?
Ni milioni 60 na ni milioni 69, milioni 69. Yaani nilicheza mchezo, ni unajua wafanyabiashara tunazungusha pesa, kwa hiyo nilicheza kwake mchezo na tukawa tunaenda vizuri by the way mwanzoni,
Jesus.
lakini baadaye sasa kadri nadhani, yani sijui shida ilitokea wapi, lakini mwanzoni nilipokea vizuri mchezo wa kwanza, wa pili, kuanzia mchezo wa tatu hapo hapo ndo shida ilipokuja, nikawa nacheleweshewa pesa. Alafu kumbuke nilikuwa nacheza hela nyingi sana kwa siku, kwa hiyo ina maana alivyokuwa ananicheleweshea ile pesa, Akawa ananikwamisha mambo yangu, na ni mtu ambaye ukimfata kwamba naomba unipe hela, unisaidie basi niwekee hela yangu, anakwambia nitakuwekea nitakapojisikia, hatuna hela. Sasa unajiuliza, kila siku unatuma pesa, inakuwaje tena mtu anakwambia hauna hela? Basi alafu sasa nilichojichanganya zaidi, nilikuwa na michezo kwake kama minne na yote mikubwa mikubwa
Jesus.
Yani kama nisingelikuwa na backup nadhani ningekuwa nimefilisika. Alhamdulillah nina backup na mtu ambaye ananisaidia, kwa sababu mpaka hiyo hela nadai mimi ilibidi niache mchezo, na nimeacha mchezo wakati ambao natakiwa kupokea hela nyingi sana.
Mungu wangu.
Kwa hiyo nikamwambia naomba unikate, kwa sababu niliona inakuwa sasa ni usumbufu, na kipindi hicho hiyo hela inatakiwa nikate, nilikuwa ni kipindi ambacho nahitaji hela kuliko wakati mwingine wowote.
Yesu wangu.
Nilikuwa nakaa ndani nalia kama mjinga, yani sina energy ya kufanya kitu chochote. Nikamwambia kama kuna mahala nimekukosea, hebu nisamehe, niwekee pesa yangu nifanye kazi. Nikajiona mjinga, yani niliona mjinga kwa sababu niliweka hela kwake nyingi sana. Kwa mwisho wa siku nikaamua maamuzi magumu kwamba hebu ngoja ni achane na kila kitu. Nikamwambia naomba tuachane na huu mchezo, natakiwa nipokee, nilikuwa nataka nipokee michezo mitatu, hela nyingi siwezi kuitaja. Nikamwambia kata hela zote unazonidai, kiasi kinachobaki naomba uniwekee. Hela nilizotaka kupokea ni nyingi kuliko kiasi hicho ambacho kimebaki, ambayo ndio hiyo milioni 61, 69, lakini bado hiyo pesa sijawekewa mpaka dakika hii. Ukienda kusaini leo fomu hazitoki, ukienda kusaini leo hatusaini, ukienda kusaini ndio Jumatatu. Yani ninazungushwa. Kwa hiyo nafika stage mimi mwenyewe na kazi zangu nyingi, nafikia stage nasema hebu ngoja nikaa, mara unaambiwa hiyo hela yako tutakulipa kwa mwezi, tutakulipa milioni 60, tutakulipa kila mwezi milioni 10 10. Mimi ni mfanyabiashara, hela yangu nazungusha, napata kwa tabu sana pesa. Kwani yani sijui kwa kweli. Kwa hiyo nilikomenti pale, nilikuwa nina uchungu na sikujua kama hata itakuwa hivi.
Yaani hapo unamzungumzia Mariam Uswazi huyu huyu.
Ya.
Lakini mara kadhaa serikali imekuwa inasema jamani, msijihusishe na masuala ya upatu, kuna namna hayako rasmi. Hukutafakari hilo my dear?
Kwa kweli kwa mwanzoni sikuliwaza kabisa kabisa kabisa.
Sasa nini hatima ya pesa yako? Maana milioni 69 ni nyingi.
Nimefuatilia, imefikia stage nimesema ikifika wakati akaona kwamba inafaa yeye kunipa atanipa.
Tunaamini Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania kuna namna watalitazama hili swala na nyinyi mpate pesa zenu wote.
Nitashukuru kwa kweli kama nikipata, nitashukuru sana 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 sana. Lakini pia awe ni kauli nzuri za kwa wateja wake, awaheshimu wateja.
Asante Christmas.
Ile ni biashara, biashara mheshimu mteja. Mimi mteja anaweza akaja kwangu anataka hata kitu cha 500, na mheshimu nikiamini 10,000 bila ile 500 Damasa ni 9,500. Kwa nini yeye anakuwa anatreat watu kama wajinga? Anaumiza sana, yani ananiumiza sana, yani ananiumiza sana kiukweli.
Mwenzangu
Alinikosea, yani aliniumiza sana at that time, sana sana sana, mpaka leo sijawahi kupona. Kila siku namwambia Mungu nipe moyo wa kuheal hili jambo, yani kila nikijaribu kuheal naona mbona kama hii ni haki yangu, mbona kama nimedhulumiwa haki yangu. Nimekosa nini?
jamani,
Makosa gani ambayo nimeyafanya mimi mpaka kweli Mungu aruhusu nitapeliwe milioni 69? Mbona mi najitafuta? Damasa, wengine hatuposti maisha yetu mtandaoni, hatuposti, lakini nyuma yetu ukiniona mimi unaweza ukasema Niffer ni mtu ambaye labda ana watoto wawili na mume basi.
jamani.
Nyuma yangu kuna msururu wa watu ambao wananiangalia mimi, nina majukumu, nimebeba majukumu katika umri ambao sikustahili.
Lakini alhamdulillah, kwa sababu Mungu kanipatia riziki, naweza kumudu yale majukumu niliyopewa. Nasema sawa, leo hii mtu anakuja kunidhulumu milioni 69, pesa ambayo mimi ningeweza kusema hata nimsaidie mama yangu kufanya moja mbili tatu, ambayo ningewapa wadogo zangu. Mi nasomesha wadogo zangu, nina wadogo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.